Swali langu kwa kaka yangu Mabruki.
Naam.
Changamoto gani kubwa zaidi kwenye nini ya tafsiri?
Kazi yake hii.
Oh, changamoto ambayo ni kubwa sana katika kazi hii ya tafsiri ni kwamba tuna watafsiri bandia ambao wanakubali kazi kwa hela kidogo sana. Unajua hizi hela huwa tuna ada ni katika sarafu ya dola.
Oh, dola eh?
Ni dola. Huwa ni katika sarafu ya dola. Lakini kuna wengine ambao
Kwa hiyo dola juzi ilipokuwa 160.
Mlikula vizuri
Saa hizi unaungulika iliposhuka kidogo.
sana. Ukweli hapo ni sana.
Sisi tunaomba ishuke, lakini wewe unaingia hasara wa.
Wewe unasema sasa
Naam, hasara kabisa. Naam, kwa hivyo ndio changamoto kwamba kila mtu wajua, wateja huwa wanatuma kazi, wanatangaza kazi. Sasa wajua ukituma unatuma ombi la kazi au ukipata pia wajua pia unaambatisha kwa kutumia pia viwango vyako vya ada. Kwa hivyo unapata kwamba wewe ambaye umekuwa hapa una tajriba kubwa sana.
umeweka viwango juu.
Viwango vyako juu, kazi inakupita.
Kwa mfano sasa wewe
Na hao wanaochukua kazi kwa pesa za mkia wa mbuzi wanafanya kazi duni.
Dunia
Na hizo kazi mwishowe tukiziona tunaanza kuulizana, hii ilifanywa na nani hii kazi?
naam, kweli. Kabisa, fanya nani ni hii kazi? Naam. Ilifanya nani hii kazi?
oh.
Hata ukienda katika angatua nyingi sana unapata kwamba kuna
Naam.
Tafsiri.
tafsiri mbalimbali ambapo ni sisi.
Lakini huwa mjuani ni kina nani hao?
Tunawajua kwa sababu wakati mwingine huwa tunaletewa tena tuna hakiki.
Upi?
Tunaletewa alafu wajua sasa ndio tunawanyoshea kidole hasara kabisa.
Sasa watu wanaingia hasara.
Wanaingia hasara. Kwa hivyo
Maana lugha inachafuka na hao wenye kazi wanalipa mara mbili.
mara mbili pia. Naam, kweli kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa sana. Alafu pili pia kuna changamoto ya zana. Unajua siku hizi tumerahisisha, tumekumbatia kinachoitwa teknolojia. Na teknolojia kuna zana za tafsiri. Kuna zana za tafsiri ambazo usipojua basi unapata kwamba unabaki nyuma. Hurahisisha kazi. Yaani tunakumbatia teknolojia. Ukizungumzia kuhusu MemoQ ama Studio ama Trados, najua ni misamiati hiyo.
Wacha kututisha bwana.
Lakini
Sasa Trados inapokuwepo zinakuwa vipi?
Trados.
naomba msamaha.
Trados.
Sikunuia kuwatisha.
Sasa Trados. Unazo Trados wewe?
Lakini hizi zana unazozungumzia pia zinarahisisha kazi.
Hata naam, lakini ununuliwa, leseni ununuliwa kwa hela nyingi sana.
Ni ghali.
Lakini kuna wateja wengine ambao ni waungwana kabisa, wanakutumia na zana ya kutafsiria. Kama huna wanakutumia, maana wamekujua kwa miaka mingi na wamejua pia ubora wako. Kwa hivyo wanakutumia. Hata juzi nilipokuwa pale Kigali, Rwanda, tuliwasiliana naam kabisa.
Na tuliwasiliana ukiwa Kigali, kuna wakati fulani ukiwa Arusha.
Na Arusha, Botswana na kadhalika. Naam, kwa hivyo nilizungumzia hasa kuhusu chat GPT. Ambapo nilizungumzia pia ni mojawapo ya zana ambayo inakusaidia wewe hasa katika kutafsiri. Huwa ni nzuri sana. Lakini kuna wasihofu wa tafsiri. Maana kuna hofu kwamba teknolojia ama tafsiri za mashine zinachukua nafasi za wakalimani na nafasi za watafsiri. La hasha, zinasaidia tu, zinachangia tu katika ubora na kurahisisha kazi ile.